Asante sana. Tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo ni huyu shabiki ambaye anasema Gidi na Ghost, hope mmeamka salama. Ni Gidi na huyu ameandika maneno gani tena? Mimi naitwa Evans Omondi ambaye ana miaka 26, anatoka Bondo, Siaya County. Naomba mnipatanisha na bibi yangu Rose Berlin Akoth ambaye ana miaka 22. 22. Hey. Na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na nusu ila bado hatujafanikiwa kupata mtoto. Naomba uniokolee ndoa yangu ambayo imebaki kidogo iharibike kabisa. Huyu mke wangu ameanza kubadilika tu na aniambii kama nimemkosea. Kwa sasa mimi niko Bondo, Siaya, na yeye ako maeneo ya Kakamega, na akanipatia namba ya mke wake pale, namba tatu, actually three numbers. Kwa hivyo wacha tumpigie kwanza Evans tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo Evans, tafadhali shika simu yetu
Your password, followed by the pound key.
ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo, kitengo patanisho.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Omondi Evans, hebu shika simu yetu tuzungumze. Hello?
Hello,
Evans, habari gani?
salama sana Gidi.
Nimeona hii message yako. Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sasa Gidi,
Mm.
haijakaa sana juu huu mpenzi tumepatikana naye mwaka jana,
Mhm. Mhm.
ilikuwa kitu mwezi wa saba, mwezi wa sita hivi,
Aha.
na tumeshakaa kidogo
Mhm.
sasa. Kwa sasa hayuko karibu na mimi, alienda shule huko upande wa Kakamega,
Baada ya kushule college.
ya ako college sasa,
Mhm.
na tuliongea vizuri, tukakubaliana atakuwa venye atakuwa akienda hadi wazazi wake wananijua vizuri sana.
Mm. Mm.
Hata venye ako huko, mi nilikuwa namlipia nyumba,
Ulikuwa unamlipia nyumba.
nilikuwa natoa kidogo, mamake pia alikuwa ametolea kidogo, tulikuwa tunasaidiana na mamake upande wake wa masomo.
Mm. Mhm.
Na sasa sijui shida iko wapi juu sahii hata tukiongea na yeye amebadilika sana, amebadilika sana,
Mm. Mm.
sio kama before.
Mm.
So nilikuwa tunataka kumuuliza shida iko wapi, na upande wangu mimi sijamkosea hata kidogo,
Mhm. Mm.
na nampenda sana.
Okay. Na ukisema amebadilika, ni nini imebadilika?
Unajua venye tulikuwa tunaongea,
Mm.
kuna maneno zenye anaongea yenye mi sielewi, sijui anasema mi ndo nimebadilika, na mi sioni upande yenye nimebadilika, yeye ndio ni kama amebadilika sana.
Mhm. Mm. Amebadilika ni tuseme anatoa matamshi ambayo inakukera ama labda ashiki simu zako ama namna gani?
Maneno yenye sijaongelea hata yenye siwezi ongelelea juu yake.
Mm. Mm.
Yeye ati anasema nini namshuku, eti anahanya huko upande yako, na mi sijasema kitu kama hiyo juu yake,
Mm. Na hujawahi kumshuku.
sijai kumshuku.
Mm.
Nilimwambia tu jambo moja tu yenye ilimkera, ndio maana nadhani anaanza kunibadilikia.
Jambo gani ulimwambia Bwana Omondi?
Mi nilimwambia tu eti akae akijua
Mm.
mi ninampenda na akinishariti tu atanitafuta.
Mhm. Mm.
Mi nilimwambia tu hivyo, so sijui nini hiyo ilimingililia aje.
Okay. Na labda nikuulize tu Evans, na useme ukweli, uniambie tu ukweli kweli wako eh?
Yeah.
Vile huyu mkako yuko pale college na wewe uko vile huyu mpenzi wako yuko college eh?
Nini? Ndio,
Na wewe uko kule nyumbani, uko umesema uko nyumbani, uko Siaya.
ndio.
Huenda ikawa kuna mafikra fulani imewahi kuja kwako kwamba huenda labda huyu mpenzi wako yuko na jamaa mwingine ama amepata jamaa mwingine kule college.
Sasa bwana Gidi,
Kuna kitu kama hiyo imewahi kuja kwa akili yako?
Ndiyo, siwezi kukataa juu unajua ye bado ni msichana mdogo.
Miaka 22.
Ye bado ni msichana mdogo. So unajua hata saa zingine nikimpigia simu, yani ataki, kuna maswali zenye nikimuuliza
Hataki kujibu.
ataki kunijibu,
Anakwepa kwepa.
anaweka kuepa kuepa, lakini anaongea kwa sauti ya juu, ni kama kuna mtu kando yake anataka kusikia chenye naongelelea na yeye. So hizo vitu ndio huwa inaniuma sana. Ndiyo Bwana Gidi,
Okay. Najua unampenda huyu mwanadada na tunataka kumpigia simu.
tena sana.
Lakini kile ambacho pia lazima tukwambie hata kabla nimpigie simu, mwanadada wa miaka 22 bado ako kiwanjani.
Yuko kwa soko.
Yuko kwa soko, bado yuko kiwanjani ndugu yangu. Utapata kwamba hiyo ndio miaka Ghost tulia. Unajua uzuri tukwambie na ukweli. Evans.
Yes,
Sisi lazima tukwambie ukweli, hatuwezi kuficha. Na kwanza vile ako college pale ndio utapata kwamba ako na watu wengi ambao wanamsumbua akili.
ndio.
Bado hawezi.
Alafu shida ingine, mi nilimwambia eti mi nikiwa nakuja huko sitakuambia.
Utakuja by surprise.
Ile okay, mi utastuka tu niko hapo.
Na umewahi kufanya hivyo?
Sasa bado sijafanya. Wakati alikuwa huku, kuna pale alikuwa anafanya kazi na nilikuwa naenda huko kwake every weekend, na sikuwa namwambia wala kumpigia eti ninaenda.
Kwa hivyo wakati ulifanya hivyo uliwahi kumpata na mtu?
No, hapo naye siwezi danganya, nimewahi mpata na mtu. So wakati alienda huko Kakamega ndio naona mabadiliko makubwa sana.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunamtafuta mrembo wako na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Asante sana.
Haya, usikate simu tafadhali. Tayari umesikia vile Evans amejieleza na mpenzi wake ambaye alikuwa amepanga kuoana, lakini ako college na anasema tabia imebadilika. Kwa hivyo angependa kujua msimamo wake kwa wapi, kama bado ako pamoja ama jamaa ni uoga tu imemuingia. Unajua kuna pia vile unaweza kuwa unashukushuku mwenzako na hata mwenzako hata ana shida na wewe.
Kweli?
Wewe ni kushuku tu, uoga uoga kwa sababu uko college. Hufanyika. Kwa hivyo ningependa kumtafuta huyu mwanadada ambaye anaitwa nani? Rose Belin, ili tuone kama
Please enter your password followed by the pound key.
wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Rose Belin tafadhali,
Thank you.
shika simu yetu ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo, kitengo kiwa ni patanisho.
Hello.
Hello Rose, habari gani?
Poa sana, ni nani?
Mimi naitwa Gidi
Mhm.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama unasikiza Radio Jambo.
Mhm.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo anaitwa Evans.
Mhm.
Alikuwa anataka kujua ni nini inaendelea kwa sababu anasema umebadilika sana,
Mhm.
na alikuwa anaomba kama amekukosea labda kuombe msamaha.
Mhm.
Unamfahamu Evans?
Ah, namfahamu.
Unamfahamu?
Mm.
Yes, yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Evans,
Ndio.
ongea na Rose.
Hello baby.
Hello.
Mambo baby.
Poa sana.
Umeamkaje?
Salama, labda wewe.
Mi siko salama.
Mbona? Yaani umeamua kunileta Radio Jambo, si ndio?
Pole, sikukuambia.
Ongea, ongea, nataka kuenda class.
Najua sasa Rose, mi sababu nimekupeleka Radio Jambo
Mhm.
ni hii. Unajua tangu ile siku mazungumzo yetu sio kama kitambo, na mi nashindwa kwani nilikosea wapi?
Mm.
Unajua hata
Hakuna mahali ulinikosea, shida ni kunishuku kila saa na kucheat. Ni nini shida yako?
unajua mi Si eti nakushuku kwa ubaya.
Mbona unishuku? Mbona unishuku na hujai nipata nikikucheat?
Hiyo ni kweli, sijai kukupata ama wewe hujai nipata nikikucheat, ila shida ni hii. Huwa tukiongea na wewe, yani venye tulikuwa tunaongea kitambo, hata wewe unajua umebadilika. Hata jana si venye tulikuwa tunaongea, wewe uko na maneno zingine zenye zinanikera sana. Mimi sijawahi kukuita malaya, na mbona hizo matamshi yako unazungumza vitu zenye wewe sijawahi zungumza juu yako. Hizo vitu zinaniuma sana. Kwani huwa unazifanya kwa kweli?
Eti huwa nazifanyi na depend vile wewe unaniongelesha.
Na kwani sasa kwani shida iko wapi?
Shida ni wewe kunishuku kila saa.
Okay, basi nimeacha kukushuku. Mi si eti nakushuku kwa ubaya. Hata wewe unajua wewe bado ni msichana mdogo na uko mbali, pia mi niko mbali. Ama hii long distance relationship unaona ni ngumu kwetu?
Sasa nikuulize, hii ndio mara yangu ya kwanza kukua mbali.
Hapana, si mara yako ya kwanza kuwa mbali na mimi.
Alafu shida iko wapi na wewe?
Kwani mbona unasema eti sijui kwenye unapatanga, sijui ni mi sijui kwenye unapata sijui credit, mara ni ukinipigia sijui nafanya nini, sijui venye unalipa sijui simu.
Ni wewe uliniongelesha vibaya. Ni wewe uliniongelesha vibaya.
Nilikuambia nini?
Mi nakupigia alafu unakata simu. Juu jirani wangu amenisalimia.
Unajua ukiongea na mzee
Naishi kwa ploti, nisiongeleshe jirani. Credit ni yangu, mi ndio nimekupigia alafu unakata simu nikikuongelesha.
hapana, sijasema hivyo. Unajua, okay, acha nikwambie, unajua ukiongea na mzee unafaa unipee tu heshima ya kwangu, si eti ukiniongelesha mtu akipita unaongea na huyo mtu umeniacha nikihang. Sasa hizo ni nini?
Nisalimia tu, huyo dema anapendanga kuwangu.
Okay, basi mimi sina ubaya na wewe.
Hakuna cha nilimjibu tu tukaendelea kuongea. Shida ilikuwa nini hapo?
Okay, wacha niongee na Rosie kidogo.
Sasa mimi nilikuwa na
Rosie, kwa hivyo unasema shida kuu ya Evans ni kwamba anakushukushuku sana eh?
Ah.
Ah, no wonder ni kwa sababu ako mbali, wewe uko college na yeye ako kule nyumbani eh?
Mm.
Lakini si kwamba wewe una cheat kwake au hujawahi kucheat kwa bwana Evans
Ah. Mm.
na bado unampenda kama boyfriend wako eh?
Ah.
Okay. Kwa hivyo Evans eh?
ndio
Vile Rosie anazungumza ama Rose anazungumza, anasema wewe ndio unamshuku sana. Hata nasikia maongezi yake, ako kwa simu, jirani wake amepita, amemsalimia na simu inaendelea. Sasa hiyo pia ni shida Evans.
ya nakusikia, lakini si shida vile.
Eh,
Lakini bwana Gidi, unajua si eti namshuku.
eh, eh,
Unajua ukiongea na mtu mwenye unampenda unafaa tu umpee tu heshima yake na time yake.
eh, mhm, mhm.
Hiyo ndio tu shida, lakini mi sijai mshuku vile anasema.
Ah, ah.
Nampenda sana, hata yeye anajua.
Evans, lazima ukubali kwamba mpenzi wako yuko college, ako masomo na ako mbali na wewe. Unless kama unataka wewe pia enroll course uende ukae karibu naye basi kwa hiyo college.
Ndio.
Unataka kuenroll course fulani uende ukae karibu naye college basi. Eh? Lazima ukubali kwamba yuko kule shuleni eh?
Hapana, mi nakuelewa. Hata kwa sasa mi niko kazi, hata yeye anajua
Mm. Mwenye wa kucheat atacheat.
Na mimi sijai kushuku.
Eh? Mwenye wa kucheat atacheat, hata ukae karibu namna gani atacheat. Lakini kama yeye ameshakupatia assurance kwamba she is not cheating, anakupenda, mpatie ile nafasi yake. Sio kila wakati tu kumsumbua na maneno hapa na pale. Kwa nini umeongea hivi? Kwa nini umesalimia mtu na tuko kwa simu? Eh? Kwa hivyo bwana Evans, lazima wewe pia uweze kuelewa.
nakuelewa. Ya,
Lazima umuelewe, kwa sababu nimemsikiza vile amezungumza, sidhani kama ako na nia ya kucheat.
Hata ingawa najua college girls normally cheat. Hiyo pia lazima isemwe.
Hey.
Hey, college girls are cheaters.
Not all of them.
Not all of them. Rosie, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hey, unasikia Rosie anajua. Lakini itabidi Bwana Evans uamue kama utamwamini Rose na mkae kama girlfriend na boyfriend hadi wakati mtaoana, ama utaendelea kumshuku.
Mm-hmm.
Lazima uamue. Unanipata Evans?
Ni sawa Gidi, nimekupata, lakini mi sijai mshuku, hata yeye anajua pia.
Mm. Mm.
Mimi nataka hii relation yetu idumu.
Wewe unanishuku, si eti hujai nishuku. Hebu acha kukana makosa yako.
Mm.
Sawa sawa sawa, nimekubali, lakini unisamehe kama nimekosea, nisamehe. Ndio maana nimepeleka hii issue Radio Jambo ili watusaidie.
Mm-hmm. Kwa hivyo Evans, utatupatia hakikisho kwamba kuanzia leo utaacha kushuku Rose.
Nitaacha kumshuku, nitaacha kumshuku.
Utaacha kumshuku. Mm. Haya, Rose, wewe ungependa kusema nini tukimalizia? Ungependa kuambia Bwana Evans nini?
Mi bado nampenda, ni tu kila siku si taleta shida kwa ndoa yetu.
Hebu ongea kwa sauti, hatukusikii Rosie. Hatukusikii. Unasema?
Nasema mi bado nampenda, lakini ache kunishukushuku kila siku.
Mhm. Okay, bado unampenda lakini awache kukushukushuku, eh? Okay, umesikia Evans?
Leo nimemsikia,
Roho imetulia kidogo kiasi, eh?
imetulia, imetulia tu sana.
Umesikia amesema anakupenda, bado anakupenda. Lakini ufanye nini?
Ndio, niache kumshuku, ndio.
Uache kumshukushuku. Mm. Mm. Oh.
Sasa mimi napenda kumwambia
Uh-huh.
hello Rose,
Yeah.
hello. Okay, pole sana, pole sana kwa kukushuku, ila nakuomba tu uniheshimu tu kama unavyoheshimu, kama ulikuwa unaniheshimu.
Hello, na
Mi nakupenda na sitakumshuku tena. Na hapo karibuni nitakutembelea huko, nitakuja huko.
Okay. Haya, amesema ana shida.
Nimesikia
Kwa hivyo Bwana Evans umeridhika?
na nimeridhika Bwana Gidi.
Okay, kama umeridhika ni sawa, na ningependa kumshukuru Rose.
yeah.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na kuteka kila laheri. Najua unaenda class, kwa hivyo endeleeni kuzungumza wewe na Evans na muweze kurekebisha hayo mengine ambayo imebaki, eh?
Sawa sana.
Haya, asante sana Bwana Evans, asante sana, eh?
Asante sana Bwana Gidi.
Haya, uwe na siku njema.